بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 30 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid lilحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea ما يقال عند النوم وأخذ المضجع. ما يقال عند النوم وأخذ المضجع. قال رحمه الله تعالى: روى البراء بن عازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر رجلا إذا أخذ مضجعه من الليل أن يقول: اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وألجأت ظهري إليك، وفوضت أمري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبرسولك الذي أرسلت، فإن مات مات على الفطرة، روي بنبيك، متفق عليه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: أورد المصنف رحمه الله تعالى هنا حديث البراء رضي الله عنه، وهو حديث عظيم. Mwandishi wa kitabu ametaja hapa hadithi al-Bara radhiyallahu anhu, na ni hadithi adhimu فيما ينبغي أن يحرص المسلم على قوله إذا أوى إلى فراشه لينام. Katika yale ambayo yampasa Muislamu kuwa na pupa nayo katika adhkar ambazo wapendekezwa awe ataleta anapokwenda katika tandiko lake kulala, kabla ya kulala. وهذا الدعاء الذي اشتمل عليه هذا الحديث دعاء جامع لمعان عظيمة. Ukitizama hii dua utakuta imekusanya ndani yake katika hii hadithi dua ambayo imebeba maana adhimu sana, min alistislami والتفويض والتwakkul ala Allah, kujisalimisha, kumwegemezea mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wal imani bihi wa bikutubihi wa birusulihi, na ndani yake mna kumwamini Allah na vitabu vyake na mitume wake. ولهذا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن من قاله ومات من ليلته مات على الفطرة، أي على الإسلام. Sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza masahaba kuwa yoyote atakayeleta hii dhikr au hii dua kisha akafa katika usiku ule katika usingizi wake, basi atakuwa amekufa katika fitra, bimaana amekufa katika Uislamu. Wa idha lam yamut wa kataba Allahu lahu hayatan, na ikiwa hatofikiwa na mauti Allah akamwandikia kuwa ataishi, asaba khairan kathira, atapata khairi nyingi sana. Kama jaa fi baadhi riwayat alhadith, baadhi ya riwaya za hadithi imetaja hiyo. قال: والحديث مشتمل على معان عظيمة جليلة، وقد اشتمل كما في بعض رواياته على بعض الآداب. Hii hadithi Imekusanya maana adhimu matukufu mengi ndani yake. Kama vile ndani yake katika baadhi ya riwaya imekusanya baadhi ya adabu za kulala التي يستحب للمسلم أن يأتي بها إذا أوى إلى فراشه. Baadhi ya adabu ambazo zapendekezwa kwa Muislamu kuzileta pale anapokwenda katika tandiko lake kulala. حيث قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة. Hii ni adabu ya kwanza, utawadhe kama unavyotawadha kwa ajili ya nini? Swala. Hii ni adabu ya kwanza. Unapokwenda kwa ajili ya kulala, kitu cha kwanza utawadhe udhu wako wa swala. Thumma ittaji' ala shiqqika al-ayman, kisha ukilala lala katika ubavu wako wa kulia, lala katika ubavu wako wa kulia. Hizi ni adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja katika baadhi ya riwaya ya hii hadithi. قال فأرشد عليه الصلاة والسلام إلى أدبين عظيمين من آداب النوم. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akaishiria na kuwaongoza Waislamu katika adabu mbili miongoni mwa adabu za kulala. الأمر الأول أن ينام المرء على طهارة. Adabu ya kwanza ni kwa mtu anapolala alale katika hali ya kuwa ana nini? Ana tahara, bimaana ametawadha. Qala wa hadhihi akmalu ma yakunu fi hali almuslim indama yanam. Na hii ndiyo hali iliyokamilifu zaidi kwa Muislamu anapotaka au katika hali ya kuwa yuko katika hali ya kwenda kulala. Hali kamilifu zaidi ni kuwa atawadhe, awe katika hali ya tahara. Al-amru athani an yanama ala shiqqihi al-ayman, awe atalala katika ubavu wake wa kulia. Wa hadhihi akmalu sifatin lin-nawm, na hii ndiyo sifa iliyokamilifu zaidi ya mtu kulala. Thumma yati bihadhihi ad-da'awati wa ghayriha, kisha ataleta hii dua na nyinginezo katika adhkar zilizothubutu kabla ya mtu kulala. Mimma yu'tharu 'ani an-nabiy al-karim alayhi salatu wassalam, katika adhkar na adhiya zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu Allahumma aslamtu nafsi ilayka, fihi istislamu al-'abdi lillahi tabaraka wa ta'ala. Ewe Mola wangu Allah, nimejisalimisha nafsi yangu kwako wewe. Hapa muna mja kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa islamu amrihi lahu jalla wa ala, kadhalika kusalimisha amri yake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa iqraruhu anna amrahu bitadbiri Allah wa taskhirihi wa bimashi'atihi wa idhnihi jalla wa ala. Kadhalika ndani yake mnakukiri mja kuwa jambo lake liko chini ya mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayepeleka kila jambo lake, ni kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mambo yake huenda, kadhalika kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aslamtu nafsi ilayka ay muqirran bi anni 'abdun min ibadika, nimejisalimisha nafsi yangu kwako wewe, bimaana huku nakiri kuwa mimi ni mja katika waja wako. Wa taw'a tadbirika wa taskhirika la hawla li wala quwwata illa bika, kwa mimi niko chini ya vile utakavyonipeleka, chini ya mipangilio yako utakavyonipeleka, sina nguvu yoyote isipokuwa utakaponipa nguvu hiyo, ewe Allah. Qawluhu wa wajjahtu wajhi ilayka, Hadha fihi ikhlasu al-abdi lillahi subhanahu wa ta'ala. Hapa mnakumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ikhlas katika amali zako. Ay mukhlisan la abtaghi bitawajjuhi illa wajhak, kwa ikhlas bimaana sitaki kwa kuelekea kwangu isipokuwa uso wako ya Allah. ومنه قول الله سبحانه وتعالى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Hapa maanisha kuwa na ikhlas, wafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kusema wajjahtu wajhi ilaika, watangaza ikhlas yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قوله وألجأت ظهري إليك أي أسندته إلى حفظك، وهذا التجاء وتفويض إلى الله سبحانه وتعالى. بمعنى nimeegemeza maungo yangu katika hifadhi yako, bimaana iko chini ya hifadhi yako ya Allah. Na hapa kuna kuegemea na kumwegemezea mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kuwa akuhifadhi wakati unapokwenda kulala. Wa qawluhu wa fawwadtu amri ilayka, hadhihi kalimatu tawakkul wa i'timadin ala Allah. Fawwadtu amri ilayka ni kalima ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin ما الأمر المفوض إلى الله سبحانه وتعالى هنا؟ Ni jambo gani ambalo hapa waliegemeza kwa Allah? Qala yaqulu ahlu alilmi inna almufrada idha udifa fa innahu yufidu alumum. Ikija mufrad, ismun mufrad, kisha ikawa ni mudhaf, ikaegemezwa kwa chochote kile, basi hapa itakuwa yaingia ndani yake kila kinachoingia katika jina hili, kila kinachoingia katika ism mufrad. Kwa hivyo hapa itakuwa maana yake nini? Sema faqauluhu wa fawwadtu amri ay fawwadtu jami'a umuri, mambo yangu yote nimeegemeza kwako wewe. La astathni shay'an minha ilayka ya Allah, hakuna chochote kinachotoka katika mambo yangu yote nimekuegemezea wewe peke yako ya Allah. فهذه كلمة تفويض وتوكل على الله سبحانه وتعالى. كوني كلمة يكمwegemea na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. قوله رغبة ورهبة إليك أي أقول ذلك جامعا فيه بين الرغبة والرهبة. نسمى maneno haya nikiwa nimekusanya baina ya mawili, raghba ambao ni raja na rahba ambao ni khauf. Nimekusanya baina matarajio na hofu, baina الرغبة والرهبة والرجاء والخوف. وهذه حال المسلم في كل تعبداته. Katika ibada zote Muislamu atakikana akae katika haya mambo mawili, awe yuko baina al-khawf والرجاء. Ni kama mbawa mbili za ndege. Khauf ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii itampelekea yeye katika kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo, sababu ana hofu na Allah. Kisha kuna arraja, na hii itamsukuma katika kufanya ile amal akiwa atarajia malipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Katika suratul Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mitume wengi katika mitume wake, kisha kwa ujumla akaeleza sifa ya hawa mitume wa Allah kuwa walikuwa ni wepesi katika kukimbilia mambo ya kheri, ni wepesi katika kukimbilia mambo ya kheri. Na tena wayad'unana, na walikuwa wakituomba sisi raghaban, wakiwa na rajaa na matarajio kwa Allah, wa rahaban, na wakiwa na hofu, wakanu lana khashi'in, na walikuwa wanyenyekevu kwetu sisi.
Hii ni sifa ya mitume wa Allah. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ghulati sufia ambao husema kuwa wao hawamwabudu Allah subhanahu, la yaabuduna Allah khawfan min narihi, hawamwabudu Allah kwa kuwa waogopa moto, la wala tama'an fi jannatihi, wala sio kuwa watamani pepo. Subhanallah, al-anbiya yad'una Allah subhanahu wa ta'ala yudkhilahum al-janna. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wamuomba Allah awaingize peponi. Ibrahim yaqul waj'alni min warathati jannati an-na'im, ويخاف من الله يقول ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وهو من هو إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Kwa mtu atakuwa ni muongo akisema hauogopi moto, la, wakati Allah subhanahu wa ta'ala yukhawifu ibadahu bin nar, dhalika alladhi yukhawifu Allah bihi ibadahu ya ibadi fattaqun, wa yaqul ana ma akhafu minkum, a'udhu billah. ورب العالمين يقول فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. الخوف عبادة, katika miongoni mwa ibada tukufu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ajab, kila ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio wazidi kuwa karibu na Allah, kama tutakavyoona mbele. Kwa hivyo kauli ya kusema kuwa mimi namwabudu Allah si kwa sababu naogopa moto au nataka pepo si sahihi, ni ya makosa sana. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu janna katika kitabu chake. Kwa nini? Ili watu wawe na shauq, wawe na shauq ya kufanya amal kwa ajili ya malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa awaingize katika nini? Katika pepo. والنبي صلى الله عليه وسلم لما قال ذاك البدوي لا أحسن دندنتك ولا دندنة معاذ، aliposema أسأل الله الجنة واستعيذ به من النار، قال أنا ومعاذ حولها ندندن. Sisi pia tuzunguka hapo hapo katika kumuomba Allah nini? Janna, na kumuomba Allah tuepushe na moto. Wa hadha sayyidul muttaqin alayhi salatu wassalam, mbora wa wacha Mungu, hakuna anayeweza kuwa mbora kuliko Mtume Muhammad sallam. Wa ma'a dhalika yaqra'u qawla Allah ta'ala in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ma'a hadha yabki alayhi salatu khawfan min Allah, khawfan min Allah. Kisha aje mtu akwambia kuwa mimi namwabudu Allah, siogopi adhabu ya Allah wala sina haja ya pepo. La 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 la, هذا من الخطأ. قال فالمسلم في أعماله بين الرجاء والخوف، مسلم katika amali yake kwa baina ya matarajio na hofu. والرغبة والرهبة, na maana yake ni الرجاء والخوف. الرغبة أي فيما عند الله سبحانه وتعالى, akiwa na raghba katika kile kilichoko kwa Allah katika malipo. والطمع في نواله, ana tamaa kuwa atapata malipo mbele ya Allah. Walfawz biridhah, na kufaulu radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. والرهبة هي الخوف منه سبحانه وتعالى, rahba ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min sakhati, na kuogopa hasira za Allah. Wa min an yarudda al-amal ala al-abd, pia aogopa asije akafanya amal kisha Allah subhanahu wa ta'ala asizikubali. Waqad alimtum anna awwala man tus'aru bihim an-nar thalath, watu wa kwanza watatu watakaochomwa ndani ya moto wa Jahannam. Mtume sallam amtaja watu watatu, akataja mujahid, akataja alim qari ila al-Quran, na akataja almutasaddiq. Tizama hawa katika dhahiri ya amali zao wote wafanya amali gani? Ya khairi. Pamoja na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakapowakumbusha neema yake aliyowapa, watajisifu kuwa tulifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu kadhabta kadhabta kadhabta, kisha amrishe Allah subhanahu wa ta'ala, fayushabu ala wajhihi ila an-nar, na'udhu billah, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii hofu Pia katika hofu kuogopa amali yako mje fanini iregeshwe. Qala subhanahu wa ta'ala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Hawa ni wale wanaotoa kile walichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika amwali, wakatoa katika njia ya Allah na bado wana hofu kuwa watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Na Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah, hawa ni akina nani? Ahumu alladhina yasriqun wa yadhlimun wa kadha wa kadha, kataja wale wanaofanya amali mbovu ndio hawa wanaokusudiwa hapa. Qala la ya ibnata as-Siddiq, si hivyo, bali alladhina yusallun wa yasumun wa yahujjun wa yaf'alun wa yatasaddaqun, kataja amali, thumma yakhafuna an turadda a'maluhum, lakini wanakhofu isije amali zao zikarudishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qulubuhum wajila, wajilatun ay khaifatun an la tuqbala a'maluhum minhum, wanakhofu isije amali zao zisikubaliwe kwao. ولهذا ينبغي أن يكون العبد في دعائه وفي كل عباداته بين الرجاء والخوف والرغبة والرهبة. Yampasa mja katika kila dua yake na katika kila ibada anayoifanya awe baina ya mambo mawili, ana matarajio kwa Allah na ana hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhum la malja'a wala manja minka illa ilayka, fihi anna al-'abda la mafarra lahu min Allah illa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna faida kuwa mja hawezi kumkimbia Allah isipokuwa kwa kukimbilia kwa nani? Kwa Allah. Huwezi kukimbia ghadhabu za Allah na adhabu ya Allah isipokuwa ukimbilie kwa nani? Kwake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu shay'in yakhafu al-'abdu minhu yafirru minhu, kila ambacho mja akiogopa kawaida ufanya nini? Ukikimbia kile kitu akakiwacha akaenda mbali nacho. Illa Allah subhanahu wa ta'ala, illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa innal khawfa minhu yujibu al-firara ilayhi, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ya kupelekea wewe kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, fafirru fafirru ila Allah, kimbieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fal'abdu idha khafa min rabbih farra ilayhi, mja akimwogopa Mola wake akimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu la malja wala manja min Allah illa ilayhi, hakuna pa kumkimbia na kuokoka na adhabu ya Allah na hasira za Allah isipokuwa kwa kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Famalja'u al-'abdi fi kulli ma yu'ammiluhu wa yarjuhu, kukimbilia kwa mja katika kila anachokitarajia ni kuwa kimbilie kwa Allah. Wa manja al-'abdu min kulli ma yuhadhiruhu wa yakhshahu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuokoka kwa mja kutokana na kila anachokiogopa ni kwa kukimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio utaona kosa. Kuna mmoja mmemwona katika Ramadhani iliyopita azungumza katika video hivi imekatwa kuwa la'allakum tattaqun, ambayo ilivyokuja katika aya saum, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Asema si maana yake kumwogopa Allah. Taqwa si kumwogopa Allah. Haya nini bwana mkubwa maana yake? Asema haiwezekani umuogope kisha uwe karibu na yeye. Utamuogopa vipi kisha uwe karibu na yeye? Na hii ndiyo hatari ya kutaka kuitafsiri Qur'ani kwa kichwa chako. Hatari kubwa sana. Alafu kuingilia mambo ya ilmu wakati hunayo, hii ni hatari sana, ni jambo zito sana. Mtu asiingilie jambo ambalo hana ilmu nalo.
Kila unapomuogopa zaidi Allah ndio unapokuwa zaidi karibu na Allah. Kinyume na viumbe, kila ukikiogopa kile kiumbe wazidi kufanya nini? Kujiweka mbali nacho. Lakini muumba Allah subhanahu wa ta'ala, kila ukimuogopa, ukiwa na hofu zaidi na Allah, wafanya nini? Wakimbilia kwake zaidi, ili akuhifadhi wewe kutokamana na adhabu yake na ghadhabu zake, wakimbilia kwake. Kwa usifananishe kuogopa simba na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Usifananishe kuogopa moto umewaka ama moto wa jiko na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah ni ibada ambayo wajikaribisha nayo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli ni tatizo lingine hili, watu kutoelewa kuwa hofu ni sababu ya kumkaribisha mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu amantu bikitabika alladhi anzalta, ay alquran alkarim, nimeamini kitabu chako ulichokiteremsha. Kitabu gani? Quran. Alladhi la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi, kitabu ambacho batil haiwezi kuingia ndani yake mbele wala nyuma yake. Wa annahu wahyu Allah wa tanziluhu jalla wa ala, na waamini kuwa ni wahi Allah ameuteremsha subhanahu wa ta'ala. Amantu bihi wa bima ishtamala alayhi min alhuda wal khairi wal imani was salah, nimeamini kitabu na vilivyomo ndani yake katika uongofu na khairi na imani na kila aina ya mambo yenye kutengeneza huu ulimwengu na akhira. Qawluhu wa birasulika alladhi arsalta, alladhi jaa fi riwayati huwa qawluhu wa binabiyika alladhi arsalta. Hii ndio riwaya ya sawa, wa binabiyika alladhi arsalta. ولما رددهن البراء رضي الله عنه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم ليستذكرهن، نهي حديثي Mtume صلى الله عليه وسلم alipomsomesha Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu akamwambia hebu isome. Akaisoma hii, alipofika wa binabiyika alladhi arsalta akasema nini? Wa birasulika alladhi arsalta. Akasahau akasema birasulika. Qala lahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam la. Mtume sallam akamwambia la, sikusema hivyo. Nimesema nini? Wa binabiyika alladhi arsalta, nimesema nabii, sikusema rasuli. We bakia pale pale. Qawluhu wa binabiyika ay Muhammadin alayhi salatu, ay Muhammadun alayhi salatu wassalam. Anayekusudiwa hapa mtume nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alladhi arsalta ay ila thaqalaini, kwa majini na watu. Bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, salawatullahi wa salamu wa barakatuhu alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kubashiria watu wa kheri waliomwamini na kumfuata kheri, na kuwaonya wale waovu na waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa Jahannam. Na tena ni mlinganizi anayelingania watu kwa Allah kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni taa yenye kung'ara kwa wale wanaotaka uongofu kumfuata alayhi salatu wassalam. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال فاجتمع في قوله بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت الإيمان بالوحي المنزل والإيمان بالرسول المبعوث بهذا الوحي. Kwa hivyo kumekusanyika vitu viwili, kumekusanyika kuamini wahi ulioteremshwa na Allah na kumwamini yule mtume aliyetumilizwa na huo wahi ulioteremshwa na Allah. لأن حكمة الله سبحانه وتعالى اقتضت في وحيه ألا ينزل على كل العباد. وحكمة يا الله سبحانه وتعالى وحي hauteremshi kwa watu wote, bali wa inma yastafi minhum khairahum wa afdalahum. Allah huchagua katika wanadamu yule mbora katika wao, kisha ndio akamteremshia wahi. Hii ni kwa hikma ya Allah, kuwa wahi hauteremki kwa kila mtu, wateremka kwa baadhi ya wale ambao Allah amewachagua mwenyewe. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Allah ndiye anayechagua miongoni mwa malaika akawafanya ni mitume Na watu. Inna Allaha sami'un basir. Thumma ba'athahum ila an-nasi biwahyi, kisha akawatumiliza kwa watu kwa wahi utokao kwake. Qala subhanahu wa ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hivyo ni yeye ndiye aliyewatuma, yeye ndiye aliyewatuma kwa huu wahi kutoka kwa Allah. Qawluhu fa in mata mata ala al-fitra, ay man qala dhalika, mwenye kuisema hii dhikr, hii dua, in mata min lailatihi tilka mata ala alfitra, akifa katika usiku wake ule ule basi atakufa katika fitra, katika Uislamu. Wa hadha yufiduna أن الإتيان بهذه الكلمات لا ينبغي أن يكون قولا مجردا باللسان. Na hapa tupata faida, mwenye kutamka haya maneno anapoomba dua isiwe ni maneno ayatamka tu kwa ulimi tu, la, لأن الفطرة أمر يلامس قلب المرء, sababu ile fitra ni jambo ambalo lagusa moyo wa nani? Moyo wa mja. ولهذا فإن من يقول هذه الدعوات ينبغي أن يقولها مستحضرا المعنى الذي دلت عليه. Anayesoma hii dhikr na hizi dua atakikana awe wasoma huku ahudhurisha haya maana. Taib, na kama hutaki kusoma utaelewa vipi maana yake? Na ndio maana ukaona baadhi ya watu wafanya adhkar, ama pengine mtu aweza kumwona yuwasali mashaallah, lakini haelewi yeye zile adhkar. Mimi nikisema subhana rabbiyal a'la maana yake nini? Haelewi. Subhana rabbiyal azim maana yake nini? Haelewi. At-tahiyatu haelewi maana yake nini. Suratul Fatiha haelewi. Sura inayofuata Fatiha haelewi maana yake. Ndio ukaona si kuwa ile swala haitaleta athar katika maisha yake, la, italeta athar, lakini athari yake itakuwa ni ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu haelewi maana ya kile anachokisema. Na hii ni hatari. Yaja hapa sasa umuhimu wa sisi kusoma maana ya zile adhkar tunazozifanya. Na Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala wa jazahu Allah khairan ameandika kitabu Fiqhu al-Ad'iyati wal-Adhkar, kizuri sana, kipo tu chauzwa hapa maktaba, nenda kanunue nuskha yako kaa nayo, itakusaidia biidhnillah katika kurejelea maana ya kila dhikr, mpaka adhkar za tahara, adhkar za swala, adhkar za sabah na masaa na nyinginezo, amezieleza pale maana yake. Iko nuskha ya mujallad 2 na mujallad 1, Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Kitabu muhimu sana, takriban naweza kusema kila nyumba iwe nacho kitabu, wawe watu wasomeshana maana ya zile adhkar nini. Muhimu sana, muhimu jiddan, fiqhu al-ad'iyah wal adhkar. Tabu Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Qala ولهذا فإن من يقول هذه الدعوات ينبغي أن يقولها مستحضرا المعنى الذي دلت عليه محققا ما دلت عليه. Haitoshelezi kuelewa tu kisha ahakiki ile miongozo iliyoko ndani ya ile dhikr ama dua, min imanin wa tawakkulin wa tauhidin wa tafwidin wa imanin billah wa kutubihi wa rusulihi, bimaana some tu na yeye pia awe na iman, sababu ndani imetajwa iman, kumtegemea Allah, tauhid, kumwegemezea mambo yake Allah, kumwamini Allah na vitabu vyake na mitume wake. فإذا قال ذلك عن فهم وإيمان ومات من ليلته مات على الفطرة. Kwa hiyo huyu anayetamka akiwa yuelewa na ana iman ndani ya moyo wake ya kile alichokitamka, akafa katika usiku ule, huyu ndiye anayekufa katika fitra, katika Uislamu. ومما يستفاد من ذلك أن المرء ينبغي أن يواظب عليه كل ليلة. Pia katika faida hapa tuipata kuwa yampasa Muislamu kila usiku hii dhikri awe ataileta kila usiku. Wa an yahrisa ala dhalika hatta yakuna min ahli hadhihi alfitrati walmaut alayha, na awe na pupa katika hilo mpaka awe katika wale watakaokuwa katika fitra na kufa katika fitra ya Uislamu. Qala wa in kataba Allahu lahu hayatan falam yamut min lailati asaba khairan, na ikiwa Allah amemwandikia kuishi hakufa katika usiku ule, basi atapata khairi nyingi.
ولهذا جاء في بعض روايات الحديث، katika baadhi ya mapokezi ya hadithi imekuja qala wa in asbahta asabta khaira, na ukipambaukiwa na asubuhi ni uko hai na mzima basi utapata khairi. Fayakunu aidan min fawaid hadha ad-du'a al-azim annahu barakatun alayka fi yawmika idha asbahta. Katika faida ya hii dhikr adhim na hii dua adhim ni kuwa utapata baraka katika siku yako ya pili kipambaukiwa na asubuhi. Fahuwa min asbabi albarakati wa an tusiba fi yawmika khayran. So, katika sababu za baraka katika maisha, kwa sababu muhimu si wingi wa mali, muhimu ni baraka katika ile mali ambayo Allah amekupa. Kwa asubuhi watu wakitoka watafuta riziki, wewe Allah subhanahu wa ta'ala ile riziki yako uliyoipata aitie baraka ndani yake, na hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah akitia baraka katika riziki yako hata kama ni chache itakutosha, na wewe utapata qanaa na utulivu wa ajabu sana. Wakati mwingine aweza kuwa amefunguliwa katika dunia lakini haina baraka na yeye, ukamuona pamoja na kile kingi alichonacho bado aona hana kitu, sababu hakuna baraka, hakuna baraka ndani yake. Kwa hivyo kile kinachotafutwa katika ile dunia unaokuwa nayo ni baraka, si kingi, kiwe na baraka ndani yake. Qawluhu khairan jaat nakira fi hadha siyaq litufida madha? Al-umum. Sema imekuja nakira khairan, haikutaja khairi gani, ili iingie ndani yake kila aina ya khairi. Wa hiya mutanawilatun khaira ad-dini wad-dunya, na hapa yaingia ndani yake khairi ya dini na dunia. Qala wa min fawaid hadha ad-du'a أهمية التقيد بالدعوات المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم بألفاظها الواردة. Na hii ni faida adhimu sana, umuhimu wa kujifunga katika hizi dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam kwa vile vile ile lafdhi ilivyopokelewa bila ya kuongeza. Usiongeze kitu, vile vile ilivyokuja. Ingelikuwa hiyo nyongeza yako ni muhimu, basi Mtume sallam asingeiacha, angeliiweka. Lakini kwa kuwa hiyo nyongeza yako haikuwa na faida zaidi kuliko ile iliyotajwa pale, ndio maana Mtume sallam akabakia pale pale. Usitaki kumfanyia istidrak Mtume Muhammad sallam kama wataka kumkosoa. Kwa mfano katika swala Mtume sallam Allahumma anta salam, baada ya kutoa salamu, baada ya istighfar, wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hii mara nyingi usikia katika msikiti ya khurafiyin, utasikia Allahumma anta salam, tena usema kwa nguvu wa ile imamu kwenye maiki, wa minka salam wa ilayka yaudu salam fa adkhilna rabbana dar salam, salam salam nyingi nini, aonekane yajua yeye ongeza ongeza. Alafu iqama ambayo Mtume sallam amemfundisha Bilal kupitia yule sahaba, mfundishe Bilal, akamfundisha namna ya kuadhini, namna ya kukimu swala. Leo kuna bid'a ambayo imeenea hapa kwa makhurafi, watu wa tariqa wa makhurafi, baadhi ya misikiti. Mwanzo utasikia Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina wa sahabati ajma'in, Allahu akbar Allah. Wewe bora kuliko Bilali, wewe mwerevu kuliko Mtume sallam na masahaba wake. Hebu tukuulize, huku kumswalia Mtume sallam ambao ni ibada, manake usije ukasema inna, lakini inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi, mbona mwakataza? Si mahali pake. Na hapa ndiyo matatizo yapatikana. Kuna baadhi ya watu ukiwakataza hili jambo wakwambia ona apinga kumswalia Mtume. Wacha ujinga, tulia, uelezwe. Wewe waingia chooni wasema Allahumma ftah li abwaba rahmatika, hiyo dua ya wapi? Ya kuingia msikitini. Ama uingia msikitini Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, uingia wapi? Msikitini, kisha na mguu wa kushoto. Sawa hivyo? Wapinga dua wewe ya Mtume? Wapinga? Kwani Mtume akusema hivi? Sasa nyinyi mumekaa hivyo, mwataka kutia dua ya chooni msikitini, na dua ya msikitini chooni, si mahali pake.
Tulia uelezwe, si mahali pake. Hebu tukuulize swali, kumswalia Mtume sallama kabla ya iqama au adhana ni kheri ama si kheri? Moja kwa moja jawabu itakuwa nini? Kama wewe unaulizwa utasema nini? Si wafanya? Ukiwa wafanya utajibu nini? Si kheri. Sasa wafanyia nini kama si kheri? Akisema si kheri pale pale umwambia sasa wafanya nini kama si kheri? Moja kwa moja atasema nini? Ni kheri, sio? Swali linalofuata, hii kheri aliijua Mtume sallam ama hakujua? Moja kwa moja atasema nini? Akisema hakujua atakuwa mnasibishia Mtume sallam nini? Jahl. Yeye ndio mwenye ilmu kuliko Mtume sallam. Kwa hiyo lazima atasema nini? Alijua. Eiwa, tuaje kwenye kukufunga sasa. Mtume sallama ikiwa alijua hii kheri, aliifundisha kwa umma wake ama hakuifundisha? Atasema nini? Ukisema aliifundisha utakwambia qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haleti hadithi sahih inaosema kuwa mwanzo kabla iqama anza hivi. Lete. Anayo? Hana. Kwa hiyo moja kwa moja aseme fanya nini? Hakuifundisha. Sasa kitu hakukifundisha Mtume sallam, wewe utakutufundisha? Ni wewe ama mtume wetu? Nani aliye na huruma juu ya huu umma? Wewe ama mtume? Mimi utakufuru. Lazima useme nani? Ni Mtume sallam. Sasa ikiwa Mtume sallam ambaye ni rahmatan lil alamin hakuwafundisha umma wake ili jambo, wewe walitakia nini wewe kuliongeza katika dini? Kwa hiyo ukiangalia bid'a utakuta ndani yake kuna kumfanyia istidrak nani? Mtume sallam. Na hizi adhkar ukizitizama nyingi sana ahlul bid'a wameongeza juu ya kile ambacho Mtume sallama amekifundisha, na hili ni kosa kubwa sana wamefanya. Qala, hapa asema fala yughayyiru fi alfadhiha shay'an, muislamu asibadilishe chochote katika lafdhi ya hizi adhkar, wala yazidu alaiha shay'an, wala asizidishe juu yake chochote, wala yaj'alu lafdhan makana lafdhin au kalimatan makana kalimatin, wala asiweke lafdhi badala ya lafdhi nyingine au kalima badala ya kalima nyingine, sehemu ya kalima nyingine, hatta wa in istahsana dhalika, hata akiona yeye ni zuri lile jambo, la bal yahrisu ala hifdhiha bialfadhiha alwaridati an an-nabi al-karim sallallahu alaihi wasallam, bali awe na pupa ya kuhifadhi ile dhikr kama ilivyokuja lafdhi yake kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallam. Hivi mtu akikuamrisha hivi ni alama ya kuwa ampenda mtume ama hampendi mtume? Sasa mbona mwasingizia ahlus sunna kuwa hawampendi mtume sallam, wakati wao ndio wahimiza nyinyi mumuige vile vile nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna al-Bara radiyallahu anhu lamma istadhkara hadha ad-du'a bayna yaday an-nabi sallam qala sahwan wa nisyanan. Al-Bara radhiyallahu anhu alipokuwa yajikumbusha hii dua mbele ya Mtume sallam kwa kusahau akasema nini? Wa bi rasulika alladhi arsalta. Faqala lahu an-nabiy alayhi salatu wasalam la wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Neno tu, na mtu anaweza kusema lakini rasul siko juu ya nabii, kwa hivyo bora zaidi iwe rasul. Sema la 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 la, sikukufundisha hivyo mimi, nimekuambia. Sasa Mtume sallam ikiwa akosoa neno ambalo pengine katika mandhari yako waweza kuona lile lingine ni bora kuliko hili, na hivyo hivyo amelikosoa, atakabakie pale pale. Kefu mtu akiwa yuwatunga sasa na kuongeza sentensi nzima katika adhkar, itakuwaje? Si hatari zaidi hiyo? Waambiwe nini hao? Qala فأفاد ذلك أهمية التقيد بالألفاظ المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Hapa tukapata faida umuhimu wa kujifunga na lafdhi zilizokuja kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم. Hatta wa in istahsana almar'u lafdhan, hata ikiwa yeye aona lafdhi hii ni nzuri aipendekeza, falaysa lahu an yubaddila au yughayyira fima jaa 'an an-nabi al-karim alayhi salatu wassalam, wala an yazida alayhi, asibadilishe wala asiharibu Katika yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallam, wala asizidishe chochote. لأن الزيادة عليه نوع من الاستدراك على النبي صلى الله عليه وسلم في دعواته المأثورة عنه. Sababu kule kuzidisha kule ni aina fulani kama wamfanyia istidrak, kama wamkosoa Mtume sallam katika hizi dua zilizopokelewa kutoka kwake. Fayambaghi tajannubu dhalika wa an yahrisa ala da'awati an-nabi sallam kama waradat anhu. Kwa hiyo yapasa mtu ajiepushe na mambo kama hayo na achukue zile adhkar kama zilivyokuja kutoka kwa Mtume sallam, zile dua kama zilivyokuja kwa Mtume sallam. Fa inna da'awatihi alayhi salatu wassalam jama'at baina al-'ismati min al-khata wal-kamal fi al-ma'ani. Chukua hapa faida. Dua za Mtume sallam zimekusanya mambo mawili. Jambo la kwanza, zimehifadhiwa na makosa. Hata siku moja huwezi kuulizia hadithi imethubutu kutoka kwa Mtume sallam ya dua, je, hii yafaa dua hii kuomba ama haifai? Kwa nini? Sababu ni kutoka kwa maasum, haina makosa. Lakini mara ngapi watu washakuja kuuliza kuhusu dua zilizotungwa na watu, hii ni sawa ama si sawa? Kwa nini uende kwenye sawa ama si sawa? Waacha kile ambacho ni sawa hakina makosa, shikamana na kile ambacho hakina makosa. Tena kuna ukamilifu katika maana. Wallahi katika hizi adhkar, na mpaka leo tutasoma maana hizi adhkar, kila dhikr ina sababu kwa nini imewekwa pale. Kuna faida adhimu sana tuipata. Mtume sallam kumbe ametumia lafdhi hii kwa sababu hii, kama tulivyosoma jana alipotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkar as-sabah al-masa. Adhkar as-sabah tusema wa ilayka an-nushur, adhkar al-masa al-masir. Kwa nini ameweka nushur? Kwa nini masir? Kumbe kuna nini? Kuna faida ndani yake. Kule kwa sababu ameamka, imefananishwa na maut, kufufuliwa siku ya kiyama. Na huku kwa sababu yuenda kulala ni kama kurudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mfano wa hivi katika kila dhikr utapata. Kwa hivyo kuna al-ismatu min al-khata, na ndani yake kuna nini? Al-kamalu fi al-maani. حيث تضمنت أكمل المطالب وأجل المقاصد وأنبلها على الإطلاق. Ukiangalia hizi dua zimekusanya ndani yake matlab na matakwa yaliyokamilifu zaidi na malengo yaliyotukufu zaidi على الإطلاق. وهذا كله مما يؤكد أهمية العناية بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم كما ورد عنه دون أن يزاد فيه أو ينقص. Na hii yote yatilia mkazo umuhimu wa kujishughulisha sana na dua za Mtume sallam kama zilivyopokelewa, bila ya kuzidisha wala kupunguza, ziwe vile vile. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.